Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na taarifa bwana
Kutoka kwa dada yetu.
kutoka kwa dada yetu
Okay.
kutoka kwa dada yetu Aunty Ezekiel kwenda kwa Moze.
Ya Mama Kuki, Mama Kuki kama Mama Kuki.
Ila watu sometimes bado wanapendana.
Naona siku hizi upendo tena haupo, vimebaki vijembe, vimebaki ni madongo, vijembe nini.
Si ndio? Yani kama watu wameachana kama kweli walikuwa wapendani serious ile, hawezi wakajipiga tena madongo. Madongo ya nini sasa?
Kwa hiyo hawa wapendani sasa hivi ni kwanza kudharauliana. Unajua sivyo, huwezi kuniambia kwamba maneno ambayo anaandika anakuwa anaongea Aunty Ezekiel ya shombo, vitu kama vile maneno ambayo sio mazuri, halafu useme kwamba eti bado anamtamani. Hapana, wapi? Yaani hawa sivyo wanaanza watakuja kufikia sasa ni kwanza kudhalilishana sasa, kwanza kutoleana, kuwekana uchi. Wanaanza kutaja vitu anaanza kutaja vitu ambavyo vilikuwa ni vya asili vya wao wawili, anaanza kuvitaja.
Kuvuana nguo.
Watafikia hiyo point. Inabidi waache. Kumbuka wana mtoto. Ruby ana mtoto na Kusa, Aunty Ezekiel ana mtoto na Moze. Kwa hiyo mtoto anakuwa, Kuki anakuja kuyakuta haya. Mama kumbe unamfanyia hivi baba, baba kumbe unamfanyia hivi mama, inakuwa sio shikaji, haipendezi. Watoto wanakuwa, wasifikie kama mtoto atakuwa vile vile na akili zake za kitoto.
Ndio.
Anakuja kuwa mtu mzima naye anaanza kujiongoza, na sisi tutakuwepo tu hapa hapa. Kubwa tunabaki kuomba tu uzima na uhai. Kwa hiyo wasije wakaja kwa mtoto akaanza akasema kwamba mimi kuanzia si mama sikupendi tena, nenda kwa baba, au baba sikupendi kuanzia leo naomba usinitambue.
Sasa hapo bwana Juma Lokole amekuja kuripoti bwana, kutoa kama ripoti ya kitu ambacho kaweza kukisema anti kwenda kwa Moze.
Okay.
Anasema Aunty Ezekiel sasa huyu anaanza kuongea kwa Moze, nilipotea sana.
Kwamba kuwa na Moze Iyobo alikuwa amepotea.
Nilipotea. Sasa mbona alisema kwamba
Yeye mwenyewe ndo alimapproach. Ye
na licha hivyo alisema baada ya yeye kuwa na Moze Iyobo, mastaa wengi walianza kumtongoza Moze Iyobo. Na akasema kwamba walizani Moze Iyobo sio mtu sahihi, kumbe ni mtu sahihi sana.
Manake kwangu. Sawa. Lakini ukisema kwamba alipotea, hiyo ni kauli ambayo inaleta ufitina katikati yake hapo, kwa sababu kama ulipotea na mshikaji mwenyewe na watu wengi ambao ni watu wa karibu wanajua Aunty Ezekiel, wewe ulimtongoza mwamba ukamwambia yeah, juzi kati kama nafanya kipindi Moze kwa Diva, alisema Diva alimuuliza kwamba inasemekanaga kwamba alikutongoza yeye mwenyewe, akasema ndio alinitongoza.
Ndivyo inavyosemekanaga.
Mara kwanza tulikuwa South Africa tuna perform, tulikuwa na Diamond, Diamond alikuwa na Wema Sepetu kipindi hicho, na sana Wema Sepetu akamchukua rafiki yake ambaye ni auntie, wakawa wameenda kule. Baada ya show nini tumepumzika, tukakutana, tukapiga naye story nini, hatukubadilishana namba kwa kipindi kile, tukarudi. Lakini nilipofika kwa Tanzania akawa ananitafuta sana, si namba yangu alitoa wapi, lakini akawa ananitafuta sana, ananiambia maneno yale ya nakupenda ni aje ni aje. Siku nakuja kukutana mara ya kwanza tena nikiwa Tanzania huku, ndio siku ya kwanza kwenda kukutana naye na kufanya maneno ni aje, wakavunja amri ile, unaona. Kwa hiyo siku ile ya kwanza wakaanzisha mahusiano pale, lakini aliyemwanza mwenzake ni Aunty Ezekiel. Mwamba alikuwa hataki, unajua alikuwa anaogopa ogopa mastaa. Lakini Aunty Ezekiel yeye mwenyewe ndo akamwambia mwamba, mimi nakupenda sana, hasa kasauti kako ukiongea mimi nakuwa obvious kabisa. Kwa hiyo akajikuta leo hii anasema kwamba kwa Moze nilipotea.
Kwa Moze nilipotea.
Baada ya kuwa na Kusa na kuona utofauti wa Kusa na Moze, akasema kwamba kumbe nilikuwa nimepotea. By the way, nikaona kwamba nilikuwa nilichelewa kupata mwanaume ambaye ni sahihi, nilibugi, kwa nini nienda kule kwa Moze Iyobo, kwa nini singetafuta mwanaume mwingine? Huenda ni hivyo, lakini yote hayo ni mapito, ni sehemu ya maisha.
Anasema Aunty Ezekiel amefunguka ya moyoni kumuhusu babu watoto wake ambaye ni Moze Iyobo. Anasema ikumbukwe tu kuwa wawili hawa waliachana na kwa sasa Aunty Ezekiel yupo na mahusiano mazito na msanii wa Bongo Flava Kusa. Kuna muda nilifikiriaga juu ya huyu mwanaume ambaye hajui kuachika. Hivi kwenye mahusiano yao sisi tuliingiaje? Anasema mbona sisi tulikuwa kimya? Da, muda mwingine najuta kuwahi kuwa naye.
Okay.
Narudia hapo. Anasema tunanukuu maneno ya Aunty Ezekiel.
Tunanukuu.
Anasema kuna muda nilifikiriaga juu ya huyu kwamba kuna muda nikifikiriaga. Okay, kuna muda nikifikiriaga juu ya huyu mwanaume ambaye hajui kuachika.
Okay.
Kwa hiyo inavyoonekana labda hadi sasa hivi jamaa bado.
Moze Iyobo. Mbishi.
Anasema hivi kwenye mahusiano yao sisi tuliingiaje? Mbona sisi tulikuwa kimya? Anasema da, muda mwingine najuta kuwahi kuwa naye.
Sawa sawa.
Anasema nikisema nifunguke mambo ya ndani kuhusu yeye kutachafuka.
Hali ya hewa itakuwa ni ovyo. Sasa unafunguka majitu gani? Kwa sababu yani hapo zaidi ya wanawake wanakimbiliaga kwamba hana nguvu za kiume. Kitu gani tunichafua mimi mwanaume najijua sasa niko fresh. Eh? Hana nguvu za kiume, unajiaibisha wewe mwenyewe. Mbona alikuzalisha na ukaendelea kuwa naye? Hana si nini nini, labda useme kwamba hana hela nilikuwa namlisha. Fresh tu nichafue kwa hivyo, lakini wanawake wanakimbia kwamba nilikuwa namlisha hana nguvu za kiume. Hivyo tu viwili. Utaniambia nini? Labda useme kwamba jamani mchawi ana logo usiku anapaa. Watu watabaki wanashangaa, kumbe ni mtaalamu huyu eh? Lakini vitu vingine watakimbia tu kwamba nikisema nifunguke vya ndani ni hayo kwamba hana nguvu za kiume, nilikuwa namlisha. Yaani hayo tu mawili, hawanaga kitu kingine cha kusema. Ndio maana kama Sport kalingia akasema jameni PSK, si kwa ni PSK japo akakutaja jina, akasema kwamba mtu hana hajiwezi, yani kanaongea ni mle mle tu, wanakimbia kwenye nguvu za kiume nilikuwa namlisha, za kiume nilikuwa namlisha, hayo tu mawili. Hakuna cha nikiongea mimi dunia itasimama. Dunia gani isimame? Watu tunaendelea na harakati za maisha.
Kwa sababu kwamba mambo machafu kama yapi, hebu atuache na Moze wetu bwana. Kwa sababu kwamba hakuna mambo ya ndani ambayo yatafanya achafuke zaidi ya kuzinguana tu, zaidi ya kuzagamuana tu.
Ndio hayo hayo tu. Machafu gani za mengine?
Kwa sababu kwamba Ruby mkubwa anachekesha sana. Ikumbukwe yeye ndo alianza vijembe siku Ruby amemposti Moze bila kujua Ruby kichwa chake anakielewa mwenyewe. Alafu anajifanya eti kwenye mapenzi yao si tuliingiaje? Mbona Moze Iyobo alikuwa kimya muda wote na hata Ruby hakuwahi hata kufanya interview kuongelea. Kierere chako tu bi mkubwa.
Yeah, sure. Hata mimi hapo nimekumbuka. Mwanzilishi alikuwa ni yeye baada ya Ruby kumuishi baba yeye ndo akasema, "Hey, sasa mlikuwa wapi jamani?
Kwa hiyo ndo anaonekana bado ana wivu.
Mbona kama mnafichana?" Kumbe wivu ndo wakasema kumbe unakaambia ka Ruby hivyo wakati sentibodi katika, yani piston hazipo kwenye gari. Ni hatari sana.
Umeingia sasa kwamba kweli kabisa huyu anachekesha sana, yote aliyataka yeye. Kwenye mapenzi ya Moze Iyobo Ruby aliingiaje? Kwamba Ruby alijiingiza mwenyewe na vijembe vyake, maana toka yeye katoka na huyo kijana wake Moze Iyobo alikuwa kimya tu, Ruby naye alikuwa kimya muda mrefu sana. Sasa kielele chake ndo kimemponza, atulie dawe mwingie.
Kwa mapenzi ya Moze na Ruby, yeye ndo aliwavamia.
Sasa kwamba yani wasanii bwana ni wajenga sana.
Na
Mtu umezaa naye halafu unaongea ujinga ili uweje? Kwani ukinyamaza inakuaje?
hapo sasa unamchafua baba mtoto wako.
Mwingine anasema kwamba yetu macho tu, ipo siku tutaambiwa hata kwa kusa nilikosea. Maana hawa walezi wa wana hawatabiriki. Kazi yao ni kulea tu, bado anaendelea, ngoja tu mtoto akue na kuanza kujitegemea, tutaona mengi.
Utajua mengi.